Into our town.
Following the rise in cases of gender-based violence in Busia, women leadership is now calling on the security team and judiciary to swing in with speed to mitigate the situation before it escalates to a disaster. Speaking at Nambale sub-county during a women empowerment forum, the legislators led by Trans Nzoia MP Lilian Siyoi and Nairobi Women Rep Esther Passaris have warned the culprits to cease from outdated practices which are demeaning to particular gender in the society.
Msichana akilemewa na shule kwa sababu ya mimba ya mapema, akiwa community inaanza kuangamia polepole. Wale wanaume tuko hapa, tuachane na wasichana wa shule wamalize nini? Wamalize masomo.
Mkichapana, amani inakosa kwa hiyo familia. Tukikosa amani, hakuna maendeleo. Watoto watalala njaa.
We need you to protect our children. Wamama, msifunge macho. Kuna wamama wabaya, labda hata ni jirani wako atakuja kuharibu msichana yako. Lazima tukae chonjo. And I'm asking the IG, the DCI and the police, please, we need you to do more on GBV.
Nikisikia ya kuwa mwanaume anaenda kulazimisha mwanamke, mi najiuliza shida ya huyo mwanaume ni nini? Kwani haujui kutupa mistari tamu tamu ya kubembeleza mwanamke? Hamujui? Tukuja hapa lessons ya kuwafundisha ya kuweza kutongoza mwanamke. Hiyo maneno nyinyi muache kulazimisha wamama. Hawa mama ni wengi sana, wasichana ni wengi sana.